Na hasa hasa Allah kukupa hii fursa ya kudiriki masiku bora, nyakati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizitukuza. Ndugu zangu Waislamu, hakuna ujanja wa mtu hapa. Sisi wote, awe maamuma, awe shehe, awe imamu, awe mwalimu, hakuna ambaye nguvu yake imetumika kuifika siku ya leo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni Rabbul Izzati wal Jalal, ni taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ujanja mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zetu wengi wameondoka kabla ya siku ya leo. Jana tumezipata taarifa wameondoka, wameitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao walikuwa ni wajanja kuliko sisi hawapo siku ya leo. Wale ambao walikuwa ni wenye nguvu kuliko sisi siku ya leo hawapo, tayari wamekwenda kule, wameanza maisha mapya, wameanza marhala mpya kwenye maisha yao, wameianza safari ya akhera, wameelekea kwa Allah. Na kuna wale ambao bado ni wazima, tunawaita kuwa ni wazima, lakini nguvu hata ya kuinua mkono wake hana, hata nguvu ya kuinua ulimi wake amtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ametuhimiza ndani ya masiku haya 10, Mtume ametuhimiza kuzidisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akituambia fa akthiru min at-tahlil, zidisheni kusema la ilaha illa Allah, wa takbir, na kusema Allahu akbar, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa tahmid, na pia kusema alhamdulillah, kumuhimidi Rabbul Izzati wal Jalal. Ni mengi katika kheri tunayapata kutoka kwa Allah, na hatuna uwezo ya Allah, hatuna uwezo wa kurejesha vile ambavyo Allah alitupa. Kuna vingi vya thamani ambavyo Allah alitupa bila kumuomba. Una neema ya macho unaona, una neema ya mdomo unazungumza. Ulizaliwa hayo yote hayafanyi kazi. Mtoto anatoka kwenye tumbo la mama yake, macho hayajaanza kuona. Baada ya wiki mbili, mzazi anapitisha mikono kwenye macho, akiona mtoto anapeleka macho huku anaufuata mkono, anaona mtoto tayari ameanza kuona. Kuna wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaleta katika maisha ya ulimwengu, macho hayafanyi kazi, wiki mbili, wiki tatu, bado macho hayafanyi kazi. Mzazi anafanya ishara, anaona mtoto hapana, macho yamekataa, peleka hospitalini. Daktari anasema mtoto wako ni kipofu, hataona kwenye maisha yake. Allah hakushindwa kukufanya wewe hivyo. Allah hakushindwa kukuacha kwenye ile hali uliyozaliwa nayo. Hiyo ni neema uliopewa na Allah. Tutumie fursa alizotupa Rabbul Izzati wal Jalal. Allah alitutoa kwenye matumbo ya mama zetu, hatujui chochote wala hatuna milki ya chochote katika maisha ya ulimwengu. Hata zile neema ambazo unajivunia leo, nguvu, unaona, unazungumza, una haki ya kusema unachokitaka, una haki ya kufanya unachokitaka. Hivyo vyote wakati ulizaliwa vilikuwa havifanyi kazi. Mkono wako ulizaliwa unafungwa, baada ya masiku umefunguka taratibu. Leo unapata uhuru wa kuishika haram, leo unapata uhuru wa kuacha kutoa kwa ajili ya Allah. Allah ndiye ambaye alikupa hizo neema, ndugu zangu Waislamu. Na haitoshi hivyo tu, na akatupa neema ya nyakati zilizokuwa bora ambazo zinatupitia kwenye maisha yetu.